Baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu ya watoto wawili wa kike wanaodaiwa kunajisiwa na baba yao katika eneo la Ndia huko Kirinyaga, viongozi wa kike Wangui Ngirici na Gladys Shollei wanashinikiza mtu huyo akamatwe na kufunguliwa mashtaka. Wawakilishi hao wa kike walishtushwa na kisa hicho ambapo baba huyo ambaye ni mzee wa kanisa anadaiwa kuwanajisi na kuwapachika mimba watoto hao, na hadi sasa juhudi za maofisa wa polisi kumsaka hazijafua dafu. Jamaa huyo anadaiwa kujificha baada ya kushtakiwa na jamaa yake. Mkewe amesemekana kuishi kwa uoga baada ya kupokea vitisho, na watoto hao wana umri kati ya miaka 16 na 14.
Na mimi nataka pia kusema kushika mtu siku hizi kwa Kenya. Na mimi nataka naomba mtupatie picha yake. Nataka tutangaze kila mahali. Ndio watu wote wajue. Tutaweka kwa ma station zote, tutaweka kwa TV zote, tutaweka kwa gazeti. Ndio akuwe na, hata kuwa na mahali ya kukaa hapa Kenya hii.
It's completely unacceptable. It is not something I am not even fathoming. Kuimagine kwamba baba ndio amefanya hii kitendo. Afadhali tuseme mwenda wazimu ama mtu mwingine huko barabarani amepatikana. Lakini it's completely unacceptable, unthinkable, not anything ambayo kama mtu ambaye ako na akili timamu anaweza kufikiria, anaweza kufa.